Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya na ameifanya kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujihesabu ya kwamba hukufika hapa kwa akili zako, hukufika hapa kwa bahati mbaya ama hukufika hapa kwa bahati nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba umefika hapa kwa mpango wa Mungu maalum ili ukapate jambo ambalo amelipanga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo nataka utarajie jambo jipya, maana Mungu yuko mahali hapa na yuko kwa ajili yako, ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo naamini ya kwamba mchana wa leo hautaondoka kitupu, lakini kuna nguvu mpya itainuka moyoni mwako, kuna jambo jipya litaumbika katika maisha yako, na kuna mtazamo mpya utafunuka katika macho yako ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo nataka tuzungumze jambo kidogo tu hapa, na tutafungua Biblia zetu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Tunasoma mistari kidogo pale, tunaanza tu mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wacha tutaenda mpaka 6. Tunasoma hivi: Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa kumbukumbu mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wacha neno lako Bwana likafunuke katika marefu na mapana, likawe na kina katika mioyo ya watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie mstari ama maneno kidogo pale katika, nimesoma sehemu ndefu, lakini kuna maneno machache sana tunataka tuyashike pale katikati. Na maneno haya ni mstari wa 4. Mstari wa 4 sehemu ya kwanza unasema, akatazama sana akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie siri fulani katika kutazama sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunasema ya kwamba maandiko yanatuambia kwamba akatazama sana akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kitu hapa. Na mchana wa leo nikiamini ya kwamba kadri Roho wa Mungu atakavyotufunulia tutainuka na tutapata nguvu mpya katika haya maneno kidogo ambayo tutazungumza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametazama sana na ni hali ya kawaida sana kutazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hutazama sana, watu akakaa na akaanza kutazama sana, akatazama, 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 na watu wametazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akawacha kazi na akakaa anafanya kazi, lakini akaa akatazama sana, akatazama sana. Hata watu wawili wanaweza wakawa wanaongea, lakini wakawacha kuongea na wakaanza kutazama sana. Wakatazama sana mpaka mwisho ukaona wanagonga kabisa, pwa! Wametazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu nataka tukapate kuangalia mchana wa leo ni kwamba kuna siri katika kutazama sana. Tunasoma habari za Kornelio. Kornelio alikuwa mwanajeshi, tena mwanajeshi wa Kirumi.
Wakati ule alikuwa ni jeshi la nguvu, wakati ule ambao lilikuwa limewafinyilia Waisraeli na hawakuwa na la kufanya. Mpaka walikuwa wakisema tunangojea Masihi atakayetuokoa na utawala wa Kirumi. Na huyu alikuwa Mrumi na alikuwa na kikosi, kulikuwa na vikosi, na kila kikosi kilikuwa na majina. Kikosi ambacho alikuwa akisimamia Kornelio alikuwa ni akida, Kizungu anamuita captain. Bwana Yesu asifiwe. Ile kikosi kilikuwa kinaitwa Kiitalia. Kwa hivyo huyu alikuwa ni akida. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na tabia ya, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanajeshi, lakini kuna tabia alikuwa akifanya, anawapatia watu sadaka, anamwombea, anamwomba Mungu siku zote na anasaidia watu. Watu walimjua kama mtu mwema, lakini kitu ambacho kilikuwa kijaonekana kwa Kornelio ni kwamba alikuwa bado hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo habari ya kwamba hajaokoka, hawa habari ya kwamba alikuwa akipeana sadaka, nataka tusiangalie sana. Nataka tujue ya kwamba huyu alikuwa ni mwanajeshi. Mwanajeshi hana tabia ya kuogopa, maana anapoogopa yeye hafai kuwa mwanajeshi. Sasa alikuwa ni mwanajeshi, tena si mwanajeshi wa kawaida, alikuwa ni akida, alikuwa ni captain wa kikundi cha majeshi, kikundi cha wanajeshi. Yeye alikuwa ni mkubwa, na kwa sababu hiyo alikuwa ni mtu jasiri, mtu asiye na hofu, asiyeogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambia kwamba hata wewe ulipoingia katika ufalme wa Mungu, wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa vita, kwa sababu kila siku wewe ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa Biblia likaagiza katika kitabu cha Waefeso 6:10, akasema kwamba jitieni, vaeni silaha zote. Mtu anayevaa silaha si raia. Wewe hapo ulipo huna hata kijembe cha kukata mtu, yani wewe ni raia, wewe ni civilian hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwa uraia wa hapa Kenya, wewe si mwanajeshi, si polisi, si watchman, si nini, yani wewe huna silaha yoyote, yani wewe watembea, Mungu saidia. Hata akajibu akanaweza kubweka sana ukakimbia, maana wewe ni raia tu. Vile vijibwa vile tunaviita vimdoe vile, kuna vijibwa vingine, kuna wale majibwa yenye sifa. Jita sijui ni German Shepherd, sijui kuna madude dude mengine majina majina, alafu kuna vijibwa vile mdoe vile ambavyo ukifanya hivi kanachukua mkia kanaweka hapa, na unaona ndio wako kanaenda, na wako kanaweza kubweka kakakukimbiza, sababu wewe ni civilian. Lakini katika anga za rohoni nataka ujue ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe si civilian. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi. Ndiposa Biblia linaagiza mpaka kuna silaha natakana uzivae. Wewe ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kornelio alikuwa mtu wa vita, alikuwa ni mwanajeshi, lakini Biblia inasema ya kwamba akatazama sana akaogopa, maana aliona kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtazama Musa katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 3 mstari kama wa 2 hivi. Musa alipokuwa akichunga, tunasemekana kwamba alipotoka Misri alifikia mahali na kwa kuna kisima watu wanachota maji. Mara kuna wasichana nao wakaja na kondoo zao wanataka kulisha, kunywesha maji kwa kisima. Na pale kulikuwa na vibarobaro navyo vina kondoo zao pale. Na vilikuwa vikikaa nganga, linasema mpaka kondoo zetu wakunywe maji mpaka watosheke, mpaka tusikie hatuna kazi na maji, alafu ndio nyinyi mpate maji. Kwa hivyo kila siku mpaka mzee wao, baba yao alikuwa anajua hawa wakienda kurudi ni jioni, maana pale mpaka watu wote washibe maji ndio hao wapate. Lakini Musa alipofika pale akasema wasichana ndio watakunywa maji hapa mpaka watosheke, alafu na nyinyi muendelee. Kwa hivyo wale wavulana walipomuona Musa, labda alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana matonza, ana miraba. Kwa hivyo kama ni misuli alikuwa nayo, maana alikuwa kule Misri, na wakati huo alikuwa Misri ni nchi ya kusifika. Kwa hivyo alikuwa ni mtu na nguvu zake. Kwa hivyo aliposema kwamba hapa watu hawa ndio watakunywa maji kwanza watosheke, alafu ndio nyinyi muende, wale wavulana waliokuwa pale ilibidi wafyate midomo. Kwa hivyo Akakunywa maji, wakatosheka na wakaenda. Mpaka mzee anasema, mbona mnarudi mapema? Sema kuna mtu pale ametuchotea maji. Tena tukapewa, akachota maji akawapatia kondoo na hakuna mtu aliyemsumbua, ndio maana tumerudi mapema. Mzee anasema huyo mtu yuko namna gani? Nendeni mkamwite. Mbona mmemwacha huko? Na walipomuita Musa akaja. Kwa hivyo mzee akamwamini hata kwa kondoo zake, na alikuwa anajua ni Musa asiye na uoga. Lakini kuna wakati na yeye pia alianza kuona kitu na akasema wacha niangalie sana. Maana aliona kijiti kinawaka moto na hakiteketei, kinawaka tu prrr, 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 na hakiteketei. Majani yako green lakini moto unawaka. Hii ni mambo namna gani hii? Akasema wacha niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tunataka tuangalie siri katika kutazama sana. Maandiko yanasema akatazama sana akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa alipoanza kutazama sana, hakuwa Musa yule wa kubwa miraba tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanafanyika katika kutazama sana. Nataka nikujulishe mchana wa leo ya kwamba katika kutazama sana kuna vitu hufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akida akatazama sana akaogopa. Mimi ninasema ya kwamba katika kutazama sana kuna hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hisia kama kuogopa huwa ni hisia ambayo huinuka ama huwa inakaa katika maisha ya mwanadamu, inampata mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuogopa siku nyingine, na hii ilikuja kwa sababu ya kutazama sana. Alipotazama sana akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutazama sana kuna kitu hufanyika, ni kwamba kuna hisia huinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie ya kwamba kila kitu unachokitazama sana ndani yake huwa kuna roho iko pale imesimama. There is a spirit inside pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri ni mambo ya kawaida, lakini unapotazama sana huwa kuna roho fulani inasimama, na hiyo roho huenda ikacommunicate na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatazama sana, na alipotazama sana hisia ziliamka, na zilipoamka baadaye kitu kilichofuata ilikuwa ni communication ambayo ilikuwa inaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna siri katika kutazama sana. Musa alipoanza kusongea na kutazama sana, Biblia ikawa imeeleza kwamba kuna malaika alikuwa amesimama katika kile kichaka na amejifanya mfano wa moto unaoteketea kwenye kijiti ambacho hakiungui. Na Musa aliposonga na kusema nitageuka niangalie, nitazame sana, basi sauti ilitoka pale kwenye kile kichaka na ikaanza kumuita Musa. Sawa sawa na Kornelio alipotazama sana katika maono wazi wazi saa 9 ya mchana, na alipotazama sana akaogopa, sauti ilitoka katika yale maono na ikamuita Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri katika kutazama sana. Nimeambiwa ibada inaisha saa 7, wacha niweke saa karibu. Na ndio zinaniendea mbio kweli, maana imebaki dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea vipi dakika moja hapa? Hey, maana nimeingia nikasorobu, kwa hivyo walikuwa wamesema huyu ni mhubiri wa saa robo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutaelewana katika hizi dakika kidogo, tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunasema ya kwamba katika kutazama sana kuna hisia huamka, na the following kitu ambacho kinafuata pale ni communication. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinafuata baadaye ni kutiishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kutazama sana. Kitu ambacho nataka kukuambia mchana wa leo, sijui ni kitu gani unatazama sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unatazama sana, na hivyo vitu, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba vitainua hisia katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Na baada ya hisia kuna mawasiliano yatafanyika kati ya wewe na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na usipochunga vitakutiisha hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ni kitu gani unachokitazama mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamezunguka na kuiangalia shida. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoitazama sana shida, anapoiangalia tatizo lilosimama katika maisha yake na akalitazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapolitazama linakuwa, Bwana Yesu asifiwe, lina magnify na hatimaye unaliogopa, na unapoliogopa nakwambia kwamba kinachofuata ni communication. Kitu kinachokufanyia communication ni kwamba mtawasiliana na ile shida na hatimaye itakutiisha, itakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona watu ambao wanaelekezwa na shida, ushaona watu ambao sasa wameanza kung'ang'ana na mashida. Bwana Yesu asifiwe. Shida ndio inampeleka, shida ndiyo inayompeleka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameenda mpaka wameanza kuongea peke yao njiani kwa sababu wametazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Kaona mwingine anaongea mpaka amefika katikati ya barabara. Mimi sielewi, mimi si hapo katikati ya barabara unasema huelewi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ameyavuta ya huko nyumbani, akayavuta, akayavuta, na unapoyatazama sana, akayatazama sana, na mwisho anaanza kuongea na yeye. Watu wanamshangaa pale, yaani mimi sielewi, mimi sielewi. Wewe hapo barabarani na magari yanapita. Akatazama sana, akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikufundisha ama nikwambie yule mtu wa kumtazama sana. Hizo shida zako unapozitazama, hivyo ndivyo zitakavyokufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama Mungu, umtazame sana, maana unapomtazama hata kama ni kumwogopa inakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwogopa Mungu, Mungu anakuita na mnaanza kuongea. Biblia inasema ya kwamba yule malaika atakwambia kwamba kuna mtu atakwambia ya kupasayo kufanya. Kwa hivyo atakupatia hatua za kufanya, na hatua za kufanya ni kukupeleka katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukupeleka katika ufanisi, anakupeleka katika amani yako iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukupeleka katika baraka zako zilizopotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya kwamba umemtazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Mafarisayo walipokuwa wakiongea na Yesu wakitaka kumuuliza swali ati ni halali kupeana Kaisari nini, wakamwambia kwamba mwalimu, sisi tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu ambaye wakati unapoongea huwa huangalii sura za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu kweli alikuwa haangalii sura za watu anapoongea, hata kujua hapa kuna Farisayo. Kuna siku nyingine akaletewa habari akaambiwa Herode amekwambia kwamba usikae hapa uondoke. Na yeye akamwambia nendeni kumwambie huyo mbweha, leo niko hapa na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa haangalii sura za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaangalia sura za watu mpaka mwisho wake anaanza kuchanganyikiwa kabisa, kwa sababu anaangalia tu sura ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawaangalii sura. Unapomwangalia usijui kama ushaangalia mtu vizuri, unamwangalia kabisa kwa sura hivi. Wazungu wanaita kustare. Unamwangalia. Kuna vitu huona vinafunuka, kuna vitu vipi ambavyo unaviona katika ile sura ya mtu. Lakini usiniangalie mimi sana sura sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuniogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka uangalie, usizitazame hizo shida. Hata kama kuna shida usitazame sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuvunjika moyo bure. Hata kama ni tajiri ameanza kukunyanyasa, oh, hiyo si kitu ya kwamba uzingatie sana. Aanze kutembea kwamba hata sijui kwa nini ananifanya hivi, kwa nini lakini, kwa nini lakini, tatu hiyo itakufikisha mahali. Lakini jua ya kwamba kuna Mungu aliye mtetezi wakati unapomtazama sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anataka umtazame sana. Wakati Petro akizungumza na yule kiwete pale mlangoni, mlango ule mzuri, yeye alikuwa anaanza kutangojea pesa, anangojea pesa, yeye anaangalia mfuko sana. Alikuwa anaangalia mfuko, sijui mkononi amebeba coins ama amebeba noti. Na Petro akamwambia, hebu tuangalie sisi, tutazame sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Wale kipofu ndio wakaanza kumwangalia Petro, akamwambia sisi hatuna pesa, sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu. Tulicho nacho ndicho tutakupatia. Hebu kwa jina la Yesu simama na uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaambia tutazame sisi. Kuna vitu unatakikana utazame, sio angalie pochi, sio angalie nini, tazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotazama akaambiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende. Kuna siri katika kutazama. Nataka ukapate kujua ya kwamba kuna roho inayosimama. Wakati wa Musa kuna malaika alikuwa amesimama katikati ya kijiti. Katika maono ya Kornelio kuna malaika alikuwa amesimama pale. Na alipoanza kumwogopa, Bwana Yesu asifiwe, aliambiwa la kufanya. Nakwambia ya kwamba hata katika shida yako kuna roho amesimama pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo yanayokusumbua huwa kuna roho anayesimama pale, na unapoyatazama sana utaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoogopa basi wewe utatiishwa ama vita kutawala vile vitu. Kuna watu ambao hupagawa na mapepo, na mimi huwa nasema hivi, wale ambao huwa wanapagawa na mapepo kabisa, huwa ni hofu ambayo inawasumbua, kwa sababu anasema oh, nimesikia mwili mara malaika yamenisimama, mara nasikia moyo waenda mbio, mara nasikia. Sasa hiyo inakufanya mpaka anaanza kupiga kelele, mara anaanza kuni nini, na wakati unapofika mahali sasa ile hali inampagaa, anaanguka chini, na mwisho wake anapoinuka sasa hata hajui ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Ni kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu kutazama sana, unatazama sana. Wengine hata maneno unatazama sana tu, mtu amekurushia kaneno hata hakajengi, ni kaneno kwa kuvunja moyo, na wewe ndio hako watu unakatazama sana. Na nikisema kutazama sana ni kukazingatia na hata unakatafakari hapo kaneno. Sasa hata alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Hiyo ni kitu ya kutafakari hiyo. Si ungesoma neno ukatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hilo litakujenga na litakupa moyo, litakuinua hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe. Si kaneno umerushwa tu kaneno, hata unge dharau na ukafuata shughuli zako na watu unakaa. Sasa ananiambia vile kwa nini? Ameniona akaniangalia akanionaje? Yaani anafikiria mimi ninakaa kama nini? Yaani kitu unaanza kukaa na kuanza unatazama sana. Nimemaliza, saa zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame tuombe, tusimame tuombe.